Ebana, mambo vipi tena Tanzania? Mimi naitwa Alex Ali 26 number kutokea headquarters za EMTV. Behind the camera huko kabisa Mtumbadi. Ebana, kama nilivyokuambia usahau kusubscribe na kulike na kucomment ili tuzidi kusapotiana. Unajua bana, sisi ni vijana alafu bado tunajitafuta. Kuna moja mbili tatu ambazo zinatakiwa ziwekwe sawa ili mradi tuende na maisha ya msimu huu. Ebana, leo tu kwa Cheetah 19. Cheetah 19. Mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana na wameimba na wasanii mbalimbali. Leo tunakwenda kuangalia vitu gani ambavyo amemiliki pia katika harakati ya usanii wake. Sawa, umefanya usanii, umefanya mambo mengi, leo umemiliki kitu gani? Hem, twenzetu tuangalie hapa, ndio kuona kina Cheetah 19. Cheetah 19. Oh, ewa nime huyu hapa. Mambo ni aje? Harakati?
Sana.
Nakubali. Mishe vipi?
Afresh.
Hivyo bwana, natamani eh?
Yeah. Bro, vipi? Surprise au vipi? Surprise sielewi.
Bwana, natamani kuna vitu natamani tuelekeze hapa nyumbani kwako. Unajua hapa ni nyumbani kwako.
Ndio, karibu.
Natamani tuambie, hatuna mambo mengi sana.
Yeah, okay.
Utuambie tu moja kati ya vitu ambavyo umemiliki kwenye usanii wako wewe kama Cheetah 19.
Sawa sawa.
Au wanasemaje?
Au dudu.
Nakubali.
Ah, ila.
Tunaanzia wapi?
Ah, subiri. Sema nini? Wamekuja kunitembelea. Ah, nimeshukuru sana kwanza kwa uwepo wao kuja hapa kuniangalia. Eh bana, wamekuja na moja mbili tatu yao kujua kwamba ni vitu vingapi nimemiliki. Na ni kweli wamefika muda mwafaka, wamenibahatisha nipo nyumbani. Japokuwa nilikuwa naingia location. Eh bana, mimi nina baadhi ya vitu vingi sana navimiliki. Cha kwanza mimi nina wake wawili. Na wote nipo nao hapa, ni nani nipo nao kabisa na wamiliki. Ya, na baadhi ya vitu vingi navimiliki ndugu zanguni. Na kwa kuwa ndugu zangu wanahitaji kwamba wajue vitu yani vitu vingapi ambavyo nimemiliki. Ni baadhi ya vitu vingi sana. Nitaomba mkaribie ndani muangalie baadhi ya vitu nilivyomiliki pia. Kabla hatujaenda kwenye familia au baadhi ya nini, tuanze kwanza ndani afu ndo tutoke nje. Ya, asante sana. Ah, karibuni, karibuni njoni. Ya. Asante sana. Ah, nafungua. Nafungua bana. Eh bana, karibuni. Ya. Okay. Karibuni. Ah, humu ndo ndani mwangu hapa. Kama mnavyoona ndo nyumba ya Cheetah 19. Pale kuna kabati. Naona mnafikiria wenyewe wenyewe kabisa, mnaona kitu kikali sana. Hapa kuna TV. Namiliki vitu ambavyo yani hata serikali sitaki waone. Natumaini wakiona vitu kama hivi wasanii wengine watajiuliza sana. Mimi ni msanii ambao nimeanza mziki toka enzi hizo. Eh bana, hii ni TV kama unavyoiona, sio TV ndogo sana. Sawa? Mnaiona nyingine hapo na TV mbili. Hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe uvielewi vimetoka wapi. Kwa hiyo ni mali yangu kifupi. Ya, hili ndo geto langu ambalo ni Cheetah 19. Sawa? TV hilo hapo ni TV mbili bro. Sawa? Hilo ni Zola kabisa, ina mtambo wake nyuma hapo. Ya, upo hapo. Hizi hapa ni beti, sio beti za kuweka na nanili na sola. Hizi hapa ni beti ambazo zina, subiri kuoneshe bro, maana mimi sinaga mambo mengi, sina mbambamba. Unaona kamba ya hili beti ambalo linachaji hiyo beti? Sawa, sio sola bro. Kwa mimi sio kina Nyago wale ambao wanazisifu sijui na achana nao hao, wanajidanganya, wanajibrandi uongo. Sisi ni wengine tumejificha tu. Umeona? Tumejificha, tuna mambo yetu tu tumetulia sasa. Sio hao ambao wanajionesha sijui Kwanza mmefanya surprise ndugu yangu. Waelezeni hao. Wajue kwamba Cheetah 19 mimi sio size yao. Japokuwa nini mziki wangu upo umeshuka sana fresh. Lakini vitu ambavyo namiliki bro. Mzee ameniuliza hivyo vitu umetoa wapi? Nilipata katika kazi yangu ya muziki. Sasa hivi sina management, nipo mwenyewe najitegemea mwenyewe. Japokuwa najaribu kuangalia angalia labda naweza nikapata support, nitashukuru sana. Lakini vyote nilivyomiliki hapa. Ndugu zangu, twende kwanza tukaone hata familia, mke wangu wa kwanza, wa pili, mkawaone pia. Ya, ila kabla hatujafika kule kuna chuma hapa nimemiliki. Sawa, mjue kwamba mimi sio size yenu. Kuna chuma nimemiliki. Sawa. Hii hapa ni chuma ambayo kabisa mpaka umeona hapa. Wewe unaona nimefunika na nili hapa. Kitu bado kipya. Siwezi kwamba ni kitu cha zamani cha hapana. Na nimekipaki hapa, nimesema bwana mimi kutembelea tena bikes kama hivi. Hii ni baiskeli, hii ni baiskeli yangu bro. Sawa. Hichi hapa ni baadhi ya vitu vingine navyomiliki na mnajua bei yake, milioni 2 na laki 2. Sasa hii hapa unavyoiona hapa ni King Lion bro.
Sawa. Na mpaka umeona imetulia hapa, mimi sitaki tena kutembelea boda. Na boda kama tatu zingine zipo barabarani. Kwa hiyo kesho mnaweza mkawezekana mkaja kesho asubuhi mtazikuta zote ziko hapa ambazo nimemiliki mimi na zimeandikwa Cheetah 19 kwa kuaminisha tu na mjue kwamba kweli ninamiliki vitu kama hivyo. Kila kitu ninacho, nina kadi za vitu vile ambavyo nimemiliki ndani. Hii ni boda yangu imetulia hapa, nina sababu zake za kutulia hapa. Kama mnaniuliza fresh mniulize. Nisiongee mengi kwenye boda, ni baadhi tu ya vitu ambavyo nimemiliki mimi. Sitaki kuongea mengi. Ya, ngoja kwanza niwaelekeze kuhusiana na familia ya kuhusu mke wangu wa kwanza hadi wa pili. Ya, nina mtoto mmoja na mimba hizi mimba mbili. Kwa LK mimi ni Cheetah 19. Ya, asante sana. Ya. Kama unavyoona hii hapa ni familia. Ya, big family ya Cheetah 19. Wote hawa wapo kwa sababu yangu. Kwa nguvu zangu mimi na ndo wako hapa. Ila yule pale mnavyomuona pale ndo mama. My mother man. Huyo hapa. Sawa. Ya, huyo ndo my mother, ndo mama yangu mimi ambaye naishi naye. Na huyo hapa ndo mama yake Maza huyo. Mama yake yule pale yani sawa, grandmother yule pale. Pia huyo hapa ni mama mdogo, wote tunaishi pamoja. Hii ni familia kubwa bro. Familia kubwa, mama mdogo huyo hapa. Okay. Nina brother yangu naishi naye sehemu moja, huyo hapa anaitwa Rati. Brother huyo hapa. Wote tuko hapa. Yani elewa kwamba hapa nina mji na nina familia kubwa. Yeah. Waambie hao wanaojiproud wanaenda Burundi, wanafanya mambo ambayo hayaeleweki. Sisi tuna mambo ambayo tunayafanya bro kwa akili bro. Kwa hiyo elewa kwamba hapa nina familia kubwa. Wengi sana wanatamani kuona wake zangu na mtoto wangu pia. Msijali, mtamuona. Natambulisha familia. Jikoni kule kuna mtu ambaye ni dadangu mimi, yani mtu ambaye yupo nyuma yangu ambaye amenifuata. Hebu dada njoo. Yeah, bado anatuandalia msosi lakini bado anatuandalia msosi. Yeah. Huyo hapa. Naona mnavyoona sisi ni mapacha wawili. Sisi ni mapacha wawili.
Dada, mkiona mwingine feki.
Sisi ni mapacha wawili. Huyo ndo dadangu. Ukimwona mwingine basi utakuwa umekosea. Asanteni sana, tukamuone familia sasa. Muone mke wangu pamoja na mtoto wangu. Wapo wawili. Sijaongeza watatu, wapo wawili. Sawa. Huyo hapa ni mke wangu wa pili. Ya, huyo hapa ni mke wangu wa pili. Pamoja na mwanangu yuko wapi? Joa. Oa Princess Joe. Huyo hapa anaitwa Leli. Huyo ndo Leli, mke wangu wa pili. Sawa. Mama njoo. Huyo hapa ndo mke wangu wa kwanza sasa. Ya, huyo ndo ndoa sasa. Huyo hapa ndo mke wangu wa kwanza. Kama unavyomuona na mnavyomuona kitumbo hichi hapa, kesho tunafungua. Anajifungua huyo hapa. Ya, hichi hapa ni kitumbo. Hii hapa ni familia yangu man. Kwa ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida sana kwangu. Mimi sio msanii wa kuongeaongea sana. Nafikiri mmeona kila kitu, mmeona matendo ambayo nimeonyesha, baadhi ya vitu ambavyo nimemiliki bro. Kwa familia yote hii hapa imeniangalia mimi pia. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea. Mengine hata kesho mtakuja myajue. Siwezi nikaongea mengi sana. Asanteni sana.